Kwenye mkasa huo, mbunge Pierre-Celestin Ndikumana anatuhumiwa kumwajiri mfanyakazi wake wa zamani wa ndani na kundi la watu watatu na kuwapa kazi ya kuwaua wabunge wawili wa chama tawala ambao ni mke na mume, halafu kuwamalizia maisha viongozi wakuu serikalini. Watu hao wanaotajwa na polisi kuwa wahalifu walionyeshwa kwenye televisheni ya taifa na kuhojiwa wakiwa katika idara ya upelelezi, ambapo walikiri kupewa kazi hiyo ya mauaji, lakini wakasema walifeli kwenye mpango wao. Aidha, msemaji wa polisi Pierre Nkurikiye amesema kwamba waligundua pia ubadilishanaji wa nyaraka zinazomuhusisha mbunge huo wa upinzani kutoka kundi la Agaton Rwasa na mpango wa kuwaua viongozi wa Burundi akiwemo Rais Pierre Nkurunziza.
Hariho abantu ngo bifuza yuko abo bantu bopfa, baravugamo uwitwa Peter, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, aravuga uwitwa Gasita, nyenicubahiro cegera ca mbere c'umukuru w'igihugu, bakavuga uwitwa Butore, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, uwitwa Joke, akavuga n'uwundi yitwa Nyabenda Mayimuna.
Miongoni mwa watu wa kuuawa wanatajwa Peter, rais wa Burundi, na wanawataja makamu wake wawili, spika wa bunge na hata mie msemaji wa polisi. Na mbunge huyo ndio aliyewapa wahalifu hao orodha ya watu wanaopaswa kuuawa, na kila mmoja wanataja wapi atatupa mwili wake kwenye mto.
Mbere aravugamwo na jewe Pierre Nkurikiye. Muri runo rupapuro rero umushingamateka yamwandikiye, baravugamo muri runo rupapuro umwe wese aho ikiziga ciwe bogitora.
Na ushahidi unaonyesha kuwa wahalifu hao waliagizwa na mbunge huyo na vile walikuwa wanawasiliana, na polisi tulinasa mawasiliano yao pamoja na simu.
Ikindi cemeza neza yuko aba bantu batumwe koko n'urya mushingamateka, uwo mushingamateka yari akiriko aramwandika amajambo kuri telefone yiwe ngendanwa.
Hata hivyo, taarifa hiyo ya msemaji wa polisi inatupiliwa mbali na muhusika Pierre-Celestin Ndikumana ambaye ndiye mkuu wa kambi ya wabunge wa Agaton Rwasa bungeni. Anasema hii ni njama isiyo na msingi iliyoundwa kwa sababu za kisiasa za kuwanyamazisha wapinzani.
Ce que j'en sais, c'est que c'est un montage. C'est d'abord faux et archi faux. Ce sont des propos mensongers qui visent à ternir mon image et à me faire taire probablement.
Ninachojua ni njama imeundwa, ni uongo mtupu, ni maneno ya kubuni yanayolenga kuchafua jina langu na kutaka kuninyamazisha.
Bref, c'est malheureux quand même parce que c'est un comportement détourné au regard de sa mission.
Mie si mhalifu kama anavyodai msemaji wa polisi.
Et c'est certainement pour des motifs politiques. C'est vraiment triste.
Najua ni njama za kisiasa.
Le ridicule me tue. C'est vraiment une honte pour le pays.
Hakika ni aibu kwa taifa.
Et imaginez-vous quelqu'un qui peut affirmer que je sois capable d'organiser un coup d'État sanglant contre le président de la République, ses vice-présidents, le président de l'Assemblée nationale, à l'aide de trois travailleurs de maison.
Fikiria, mtu anathubutu kuthibitisha kwamba ninaandaa mapinduzi na mauaji dhidi ya rais, makamu wake, spika, kwa kutumia wafanyakazi watatu wa ndani. Hili kweli si tusi kwa nchi, ni aibu kubwa kupita kiasi.
Ça, c'est même une injure pour le pays. C'est une honte qui passe au degré extrême.
Polisi imesema inaendelea na uchunguzi wa mpango huo, lakini inaanza kuhofiwa pengine kukaanzishwa utaratibu wa kumvua kinga mbunge huyo inayomzuia kufuatiliwa na vyombo vya sheria na uwezekano wa kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Lakini mbunge Celestin Ndikumana amesema hatetereki.
Qui devait plutôt se convertir et abandonner le mal. C'est d'abord la prise de conscience de ce porte-parole.
Ni bora kuachana na mpango huo mbaya.
C'est d'abord à l'endroit de ce même porte-parole qui se ressaisisse quand même.
Ninachowaambia mie sina hofu hata kidogo. Roho yangu ni safi na yenye furaha.
Et je dois lui dire que je n'ai pas peur parce que mon cœur est plein de joie, parce que je milite pour le bien et pour la vérité.
Najua ninachosema tu ni kutetea mema, haki na ukweli.
Wanasiasa kutoka kundi la Agaton Rwasa ni miongoni mwa wapinzani wachache waliosalia hapa Burundi, sehemu kubwa wakiwa wametoroka nchi hii kufuatia mgogoro wa kisiasa uliotokana na muhula watatu wa Rais Pierre Nkurunziza mapema mwaka 2015. Mimi ni Ramadhani Kibuga, BBC, Bujumbura.